Gari ya wenyewe imeenda hivyo. Hivyo. This is anarchy.
The most unfortunate thing, unajua maandamano progress, but this one still know what they want.
Kama mimi kuna kiongozi ambaye ni failure kabisa nchini Kenya ni CS wa Interior Murkomen. Sasa hiyo ni kazi gani ya kuingia basi? Nipigeni picha nikiingia pale ndani ya basi, basi ya mwenyewe imeharibika baada ya kuchomeka, yes of course. Lakini hawaangalii kiini cha ni kwa nini na ni nani huyo mwenye aliangushwa ambaye aliaga dunia ili wakaazi waweze kukua na ile ghadhabu ya kuweza kuchoma gari kama lile. Kuna mambo zaidi muhimu ambayo anafaa kushughulikia nchini Kenya kuliko kwenda kuingia katika basi ambayo imeharibika. Je, hiyo basi kama ingekuwa imechomeka kiasi cha kuporomoka, aporomokee pale na kuweza kujeruhiwa, ingekuwa namna gani? So na usisahau alikuwa amebebana na mkuu hata wa polisi. Yaani ile convoy ambayo imekuja pale kuona gari ambayo imeharibika. Kenya tuko na jokes. Kuna mambo muhimu zaidi kama ya kule Kapsabet ambapo mbunge Oscar Sudi ameanza kukua na kajeshi kake ama viongozi kikundi haramu ambacho kinachapa watu na kuthreaten watu tukielekea 2027. Sikiza hii video, mambo ambayo Interior Minister, hiyo ndio kazi yake, ama kazi ambayo tunaweza sema ni kazi muhimu. Sikiza hii video.
And these goons are well connected. Mpaka unasikia wanapiga kifua ya kwamba tunajuana na police, tunajuana nani, so hawezi kamatwa. Vile tumeripoti na mwenye kuchapwa ametamka mwenyewe kwamba Sudi alithreaten yeye almost 5 days ago kwa simu yake, mpaka kuna recordings ilisambazwa katika mtandao na imeenda kwa OB.
Yeah, hebu imagine Oscar Sudi kama ni yeye anafanya kitu kitendo kama kile akiwa member of parliament kwa sababu tu ako karibu na rais. Yani kumaanisha Kenya pale ambapo tunaelekea si pahali pazuri. Nataka tuangalie wakazi wa eneo lile. Wamekuwa na ghadhabu na wanaona kana kwamba 2027 mambo yatakuwa ni tofauti. Hebu sikiza jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza pale.
Wale wakaaji wa Kapseret wamekuheshimu kwa miaka 13 kwa sasa, lakini mpaka ile ambayo ungerudishia kama asante, umewarudishia kumwaga damu ya watoto yao. Ukasema umetangaza vita. Mheshimiwa, unataka ukuje clear na utuambie kama ni sisi kama wakaaji tulikuwa kupigia kura, hiyo ni asante kwa kuja kutuchapa ama ni nini?
Hiyo closeness yako ya kuwa karibu na president, usitumie that privilege kukuja kukandamiza raia. Usituambie ati wewe ati kwa sababu uko na president unaweza kutupanga. Hautatupanga. This time round tutakupanga. Na tunataka tuambie president, tafadhali huyu mtu wewe kae kando. Huyu mtu wewe kae kando. Huyu anakuharibia.
Ukiona mwanasiasa ameanza mambo na vurugu, ameanza na mambo na magoons, ujue chake kimeumana. Ameshajua dalili ya 2027 ya kimeumana. Ndio huyu akisema ya kwamba 2027 hata kama kura zitafika watajaza, watajua jinsi ambavyo watajaza. So hakuna njia ingine isipokuwa hiyo ya kuiba, kupiga watu, kuzima ma TV kama tu vile ambavyo tunaona kule Uganda, Tanzania, jinsi ambavyo Mama Suluhu amecheza kama yeye. The same same strategy hiyo ndio wataenda kucheza nayo, na hiyo ni njia ya udikteta, njia ya wizi, njia ambayo haitakuwa ni ya haki. Hebu sikiza Oscar Sudi uniambie, matamshi kama haya anafaa kuwa mbunge leo hii ama anafaa kuwa ako jela? Alafu sisi wenyewe tunazungumuza, unasikia kwamba ati ni cybercrime kuongea mambo ambayo ni ya haki. Kwa sababu mambo ambayo anazungumuza si ya kupiganisha Wakenya. Tunawa point moja kwa moja. Hebu sikiza hii video uniambie nani anafaa kuenda jela kati yangu na Oscar Sudi.
Mimi nataka niwahakikishie wewe Samenya na wewe kwa Munyoro, Mr. Dorcas, tutawanyorosha asubuhi na mapema ndio muende ICU. Sasa wacha hiyo mna pia na kura tutajaza. Hii kura hii tutajaza, msijali, kura itajaa. Sitajaa. Yeah, tunaenda Ukambani tumeomba, tunaenda wapi tumeomba, tunaenda kila mahali tumeomba. Wale watatupigia na tukiona kidogo haijai tunaomba ya kujaza, yani lazima ijae. Lazima kura ijae. So msijisumbue, nyinyi muombe kura na mtembee na mfanye kazi. Jengeni hata toilet. Jengeni hata kitu hapo, mkuwe na slogan ya kutembea nayo.
Oscar Sudi makosa yake ni kosa kusoma, lakini mdomo iko sawa. Yeah, kwa sababu umesikia hata amesema muende ICU. Alikuwa anataka kumaanisha muende ICC, International Criminal Court.
Hii wote hii
Huyu ako na digrii mbili, huyu ako na digrii mbili, sijui ako na mbili ama tatu, sijui ako na tatu, sijui ako na ngapi, lakini wote wako chini ya engineer. Mimi ndio bosi yao, wapende wasipende. Ninyi na makaratasi yenu yote mko chini na wanakubali na wanajua ukweli kwa nini. Unajua mimi ni engineer wa practical, sio maneno hiyo ingine, sio theory, practical. So, kaeni chini.
Nimeamini kabisa masomo imekosewa heshima. Kama hao ni waheshimiwa ambao wamesoma, wanagonga gonga hivi kwa kichwa. Huyo ako na mbili. Ai, Oscar Sudi ni kiungo dhaifu sana katika serikali yetu ambayo tuko nayo ya William Samoei Ruto. Na samahani kusema serikali yetu tulichagua, lakini imetuleti down na rate nyingine kubwa.
Si mnajua kulikuwa na watu walikuwa wananisumbua kule Nairobi kwa street na kifuria kwa kichwa. Siku hizi wameondoka kwa sababu nyinyi mmenisaidia.
Walikuwa wanasema ndio sisi tulikuwa tunasema wakati tulikuwa tunabeba sufuria kwa vichwa. Kweli au sio kweli? Lakini serikali kuanguka bila uchaguzi inapatia nafasi army kuingia. Army ikiingia, nyinyi nyote, sisi zote, sisi wote, sisi wa viongozi tutaenda. Hata hao vijana ni bunduki tu, tip tip tip. Ha? Na tutaki bunduki, tunataka demokrasia. Sisi ni chama ya demokrasia. Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10 point agenda. Hiyo 10 point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachunga, tukachungalia tuone kila point imetimizwa mpaka 2027 tufanye pamoja mpaka 2027. Ikifika 2027 na nyinyi mko gangari, you can either form the government or you will be in government. But we are not going to be a party which will be out of government. Sasa hiyo ndio msimamo. Tusimame gangari, tuimarishe chama yetu, tuendelee kuwa na umoja, na sisi tutafaulu. Sisi zote tutafaulu. Kwa hivyo mimi tulikuja tu leo sio kuongea mengi, lakini ni kuwasalamia na tena kuomba nyinyi mkae pamoja, tukae pamoja, tufanye kazi pamoja, na nina haki ya kwamba tukifanya hivyo tutafaulu zote. Na kwa hivyo asanteni sana kwa kuja kunisalamia na kuonana. Mimi nimeona Doris hapa. Doris huyu tumefanya na yeye kazi hapa Mombasa wakati wa kina Bamaris wa Ford. Sisi ndio tulileta Ford hapa Mombasa na wakina Doris. Ya, asanteni sana ndugu yangu governor, asante kwa kuni propose kwa party leader. Thank you for yeah. Yeah, asante. Lakini tutakuwa na nini na tutakuwa hapa na mkutano ya kumark 20 years of ODM. Tutaendelea kuimarisha chama wakati huo na tena kuwa na ukumbusho ya ndugu yetu ambaye ameenda. Hiyo itakuwa sio tu 20 years, itakuwa ni kumbusho yake pia. Bado tunaomboleza, bado tutaendelea na hiyo wakati huo, lakini mbele ya hiyo tutakuwa na National Governing Council. Hiyo National Governing Council ndio tutaomba watu confirm tu, si tuwe na wasiwasi ya acting. Hata yeye ni acting, tutawaomba National Governing Council kuconfirm yeye kama deputy ya party leader Kamili, sio acting.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.